Kazi za msingi zinaendelea. Usahihi ndio msingi wa ubora. Hii video au na hizo picha unazoziona hapo, hii kutoka site yetu inaonyesha hatua muhimu ya uchimbaji wa mashimo ya nguzo pamoja na mifereji ya msingi. Katika hatua hii ya msingi, usahihi wa vipimo, upangaji wa mhimili na ubora wa uchimbaji ndiyo vinavyoamua uimara, usalama na maisha marefu ya jengo lako. Mambo muhimu ya kuzingatia kitaalamu. Mambo muhimu ya kitaalamu unayopaswa kuzingatia. Moja, uchimbaji wenye udhibiti. Kina sahihi ni takribani mita 2.3, yani sentimita 230, kulingana na aina ya udongo, kuhakikisha mzigo wote wa jengo unahamishiwa kwenye tabaka imara la udongo ulio na uwezo wa kubeba jengo kwa usalama. Kwa hiyo hapa udongo hapo uliopo ndio inafaa kuchimba hiyo mita 2.3, kumaanisha ni sentimita 230 au milimita 2300. Kwa hiyo na hii linalojenga ni jengo la ghorofa moja. Mbili, vipimo vya msingi wa nguzo, nikimaanisha footing dimension. Ukubwa unaofaa mfano ni mita 1 kwa 1, yani kila upande, au zaidi kulingana na design ya muundo, lakini hapa sisi tunayotumia ni mita 1 kwa 1 kama vile unavyoiona hapo kwenye skrini yako. Ili kusambaza mzigo wa jengo kwa usawa na kuzuia tatizo la sentiment kushuka kwa jengo upande mmoja. Kwa hiyo hii tunahakikisha tunalidhibiti kwa aina hii kwa kufuata ubora kabisa wa kitaalamu. Tatu, mpangilio wa mhimili na mifereji. Kuhakikisha nguzo zote, kuta na msingi uko kwenye mstari sahihi kulingana na michoro rasmi ya ujenzi. Kosa dogo katika hatua hii linaweza kuleta athari kubwa kwenye jengo lote. Kwa hiyo hapa haitakiwi ufanye makosa yoyote. Hilo kosa dogo linaweza kuleta madhara makubwa. Nne, uhakiki wa vipimo site. Tunatumia kamba za kupimia, water level na laser level, tape measure ya usahihi wa hali ya juu. Yote haya kuhakikisha usahihi kamili na kuepuka makosa ya utekelezaji ambao ni ghali kurekebisha baadaye. Kwa hiyo ili kuepuka ile adha kuja kuanza kufanyia marekebisho hapo baadaye, tunahakikisha kila kitu kinazingatiwa mapema kwenye hizi hatua yasiweze kujitokeza matatizo yoyote. Umuhimu wa usimamizi wa kihandisi, nikimaanisha engineering supervision. Kuhakikisha kazi zote zinafanyika kulingana na michoro. Hakikisha kazi zinalingana na michoro na specification rasmi. Kagua hali ya udongo kabla ya kumwaga zege lote. Kuthibitisha kina na vipimo vyote kabla ya hatua inayofuata. Kuratibu mawasiliano kati ya mbunifu, nikimaanisha yule designer, na mafundi wa site. Hitimisho la kitaalamu. Jengo imara, salama na la kudumu huanza na msingi uliojengwa kwa usahihi wa hali ya juu. Makosa katika hatua hii ni ya gharama kubwa sana kurekebisha baadaye, na wakati mwingine haiwezekani kabisa bila kubomoa na kuanza upya. Usijaribu kuokoa pesa kwenye msingi, utalipia mara mbili. Kwa kufanya kazi kwa uhakika bila kuogopa gharama. Huduma zetu kamili, Mjenzi wa Nyumba TZ, tunatoa huduma za ujenzi wa viwango vya juu, michoro ya ramani nikimaanisha architecture na structure design, ubunifu wa kisasa unaozingatia viwango vya kitaalamu, ujenzi kamili construction works, kuanzia msingi hadi kukabidhi funguo mkononi, kazi za paa roofing works, ujenzi na ukarabati wa mapaa aina zote, kazi za finishing, Plaster na skimming, gypsum board na ceiling work, uchoraji wa rangi painting, ufungaji wa tiles, sakafu na kuta. Ukarabati na upanuzi renovation and upgrading, kuboresha na kupanua majengo yaliyopo kwa viwango vya kisasa. Mjenzi wa Nyumba TZ, tunajenga maisha si kuta tu. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi.